Mr. Mubarack is a local beekeeper who depends on this work to support his family. His beekeeping is not just about harvesting honey, it's about knowledge, patience, and daily survival. Through his experience, we get to see the effort, discipline, and care that go into this way of life. We are here at my friend's place. He does honey farming and bees and honeys, but he does it in a very traditional local way.
Oh, wait, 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 like bees and this.
This is his own funding. He has a whole process of how he makes honey, bottles it, and then sells it. And he's now promised to show me and us, you, how the whole experience of starting to finishing is. And we are at his house now, and he does it behind his house.
Tajiri, kwa kila ukiendaga kuna nini lazima uvae hizi.
But I won't wear it now.
Lazima uvae. Lazima uvae.
Na unaweza ukakaa nazo kwa muda gani hizi mwilini?
Kutokana na kazi yenyewe unaenda kuifanya, inaweza ikatoka kama ni saa moja masaa mawili kutokana na kazi yenyewe jinsi ilivyo.
Sasa siku kama joto kama leo jua limechangamka.
Kwa sababu kwa vile ndio kazi yetu, ndio inabidi ufanye hivyo.
Eh bwana.
Bila kuvaa hiyo suti unaweza ukapata matatizo kwa sababu wale wadudu ni wakali.
Akitokea ameingia mmoja.
Akitokea kiingia mmoja, si kwa kawaida yetu, nyuki akishaingia kwenye valori atakuwa usimtoe.
Usimtoe. Muangaliane yani.
Ya anakung'ata, akishakung'ata yule nyuki, kwa maana ndo kashakufa, ndio habari yake ndio imeisha.
Kwa hiyo nyuki akikung'ata anakufa hapo.
Yaani nyuki akishakung'ata tu kashakufa. Kwa hiyo ukilifungua ile valoli ili umtoe ile nyuki, ataingia nyuki wengine zaidi.
Na hii hapa umeona hii? Hii kama inagusa hapa. Inakuwaje wakituba au ndo una.
Hii valoli ina waya, sawa? Huu waya unatakiwa uvute mbele kama hivi. Na ndio maana kwa ni ndefu kama hivi. Kwa hiyo sura yako inatakiwa iwe hivyo.
So we're going to the honey farm that this brilliant man Mubarack is going to show us the procedure, where we start from, where we finish. I have a lot of questions for him after. So first we're going to go see the place, and then once we come back, then I'm going to have a one-on-one with him. Be ready for that.
Kwa jina naitwa Mubarack Ramadhani, ni mfugaji wa nyuki wa aina tatu: nyuki wa kung'ata na nyuki design mbili wale hawang'ati. Nilianza kufuga nikiwa na mizinga mitano, mpaka sasa nina miaka kama mitano hivi, nilikuwa na mizinga mitano. Mpaka sasa hivi nimefikisha mizinga 25. Biashara ya ufugaji wa nyuki ndio kwanza nilianza nayo. Nimeanza na biashara ya ufugaji wa nyuki, hapo baadaye ndio nikaingia kwenye biashara nyingine ambazo utengenezaji wa mashine na upambaji. Sasa hivi lakini kazi yangu mama ndio kazi ya ufugaji, na ndio kazi ambayo ilikuwa nyumbani. Ambao wazazi wangu mimi walionizaa ndio kazi zao walikuwa wanazifanya. Na mimi nimejifunza hizi kazi nilikuwa niko mdogo. Na mzee wangu mimi anaishi Bagamoyo. Yaani nimejifunzia Bagamoyo. Kwa hiyo kabidi sasa mimi nilihamia huku kutokana na maisha, utafutaji wa maisha. Nilipokuja huku ndio nikaanzisha process hiyo ya ufugaji. Nikaanzisha kikundi kidogo cha watu watano. Yaani na mimi mwenyewe pia nikawa watano. Lakini baadhi ya wenzangu wengine najua tena majukumu hapa na pale, najua wanakuwa wako mbali. Kwa hiyo nibaki mimi kama mimi kwa sababu mwenyewe ndio mpambanaji. Unajua kazi ya nyuki tena inataka mtu mzoefu mwenye kuelewa. Kwa sababu nyuki unapomfuga kuna mtu mwingine anamkuta ni muoga. Nyuki anang'ata. Kwa hiyo hata kama mtu sio mvumilivu, huwezi kufuga nyuki. Kwa hiyo lazima upate mafunzo kwanza. Kwa hiyo hapa tunaweka maanda yetu hivi, tunayashindia kwenye smoke.
Sasa nika press.
Unaweza ukapress. Ukishamaliza hivyo kuweka hivyo sasa, huu ni mfuniko wake sasa. Utafunika hivi katika hii smoke kama hivi. Moshi unatokea hapa. Haya, endelea kupuliza. Unaona? Kuna aina tatu za nyuki. Sawa. Kuna mboza ambayo grade ya kwanza, ambao ni hawa hapa. Hapa ni wale mboza.
Okay. Mboza.
Hawa ni mboza wale wadogo. Na hapa tunavuna. Kama mzinga huu hapo una mwaka sasa hivi. Huu hapa nishavuna. Yaani hapata mgeni akija hapa hana, kwa sababu hawa hawang'ati kama nyuki wale pale wakali. Tunaweka hapa sasa ili tuline.
You okay? Yeah.
Hii ni asali. Unaona? Hiyo ni asali na hii sehemu wametengeneza.
That's honey.
Hiyo wametengeneza kama hii ni chavua. Ukisikia chavua kama hii. Haya hapa ni mayai.
These are eggs.
Kwa maana haya mayai kama una mzinga mwingine una uwezo wa kuyatoa haya mayai kuyahamisha kwenye mzinga mwingine ukaumehamisha kundi.
Malkia yupo?
Malkia humu yumo, lakini hapo huwezi kumuona kwa sababu yuko ndani ya mayai. Hapa huwezi kumuona kirahisi.
So she's inside.
Tunalina. Haya ni mayai hapa tunayatoa.
Hii ni chavua hii hapa juu. Hii ndio chavua inatengeneza hii asali.
Mm.
Kwa hiyo hii tunatoa hii.
Wow. That's insane.
Tunatoa. Kwa sababu inayo haitakiwi kuharibiwa.
You have to be careful so that, yeah.
Yeah, it doesn't spoil the rest.
Alete kijiko. Sasa hichi kijiko hapa ndio tunavuna. Tunaitoa hivi asali. Kama hivi.
Wow, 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 wow.
Unaona sasa inapotoka.
That's insane.
Yeah.
Kwa maana hapa tunavuna asali yake sio nyingi.
So ask him generally when he removes them, does he check if the queen's inside by any chance? Or usually she won't be in the honey?
Mara nyingi malkia anakaa huko juu katika hii chavua, kwa sababu hizi nyumba za juu unazoziona ndio wanaoishi. Nyumba hivi jumba jumba unaoviona hivi. Kama vitu kama hivi ndio wanaoishi malkia. Asali yao wao ndio iko juu. Asali iko juu kuliko hawa nyuki wakali. Kwa sababu lita moja ya nyuki wadogo inafikia kiwango cha shilingi 60,000 kwa lita moja. Ukivuna lita moja ni shilingi 60,000. Lakini sasa tatizo lake asali yake inapatikana kidogo kidogo. Yaani katika mzinga mmoja unaweza kufikisha hata robo ya chupa. Sasa unaweza ukaweza ukavuna tu sengine kwenye milimita 50, yaani kwa kila mzinga mmoja unaweza kuvuna milimita 50. Kwa hiyo kukusanya kidogo kidogo mpaka ufikishe lita moja, takriban mizinga 10 au 15. Unaweza kufikisha lita moja. Lakini asali yake ndio iko juu kweli kweli. Hasa kama unakuwa una uwekezaji mkubwa, una mizinga mingi, 100, 200, 300, kwa hiyo unawezekana ukavuna hata kwenye lita 50, 20 unaweza ukavuna.
For the rest to become honey like this, how long is the procedure? How many months or weeks?
Miezi minne unavuna.
4 months.
Ndani ya miezi minne hapa ilipo sasa hivi unavuna. Kwa sababu sasa hivi tayari ni muda huu wa maua mengi, mvua zinanyesha.
Sawa.
Kwa hiyo hapa bado kubadilisha tu wao wenyewe kuibadilisha hii kugeuza asali.
Sawa.
Alafu kuna mbozi ambayo ni aina hiyo namba 2 ambayo hapa sina. Na nyuki wakali ambao wanaong'ata ambao ndio wako hapa tuliokuwepo hapa karibu karibu. Hawa ndio tuliokuwa nyumbani hapa. Kama hivi tunavyoona hawa ni nyuki wale wakali.
Okay, so Bill will have to be translating for me.
Hawa ndio tuko nao hapa nyumbani.
Okay. And can I ask why he's not wearing a cover on his head? Okay.
Mimi sivai kofia kwa sababu hawa ni muda, yani kila siku niko nao hawa nyuki.
Hold it like that. Okay.
Kwa maana washazoea mazingira.
They know
They became best friends.
Hapa nilipo kwa Hao nyuki wakali walivyo, unaweza ukaishi wa binadamu wanaoishi nao hapa nyumbani ambao hawezi kumletea madhara yoyote.
Yeah.
Lakini kama atakapokuja mgeni, kutokana na zile harufu zake sio haziendani na yule, kwa sababu ni mazingira ambayo hakumzoea na ile harufu yake. Kwa lazima atamletea taabu. Unaona bwana, kwa sisi tunapoishi hapa basi tunaishi nao kama mifugo mingine, kama hivyo unavyoona kuku nini, wanabasha tuzoea.
Kote panajaga maji, si ndio?
Maji humu mwalimu toa. Yaani humu unaona kuna majani, ndio maji yanaishia humu.
Kaka, hii kamba ni ya nini?
Hiyo kamba ni ya kushushia mzinga.
Na kwa nini haijakaa kama kamba za kawaida zile za katani sijui za nini?
Kamba katani timu nyingine ukitumia inateleza kwenye mzinga. Ukifunga mzinga ule unateleza mzinga unaweza ukaanguka vibaya.
So that's the big honey one, eh? So we're going up.
Smoke, namba smoke hiyo.
Shaking.
Bees.
Ah, they'll be fun. We can see them. So basically he's smoking the nest, and then all the bees come out, and then he's going to harvest the honey out of it. And at the moment he's putting in smoke. All the bees, as you can see, are coming out. And in no time we'll be swamped with bees over here. So we are getting prepared.
Kaza kamba, kaza kamba.
Eh? Yeah, I've tightened it.
Mimi nashika wapi nyingine? Au hii?
Huo huo peke yake.
I think so. They're not too happy. They don't sound happy.
It's going.
They don't sound happy.
Legeza kidogo, legeza kidogo, kidogo.
In your hand, like slow.
Haya.
Yeah, and it's going.
Shusha mzinga.
Haya, tayari, tayari.
Shusha.
Haya, leave it, you leave it. Okay.
Legeza kamba, shusha.
I need a break.
Legeza kamba, shusha.
So.
Usiogope. Usiogope.
I'm super afraid actually. But I think one got in. Are you sure?
Nothing is inside. Yeah, I'm very sure.
Oh God.
Turn around. No, there is no bees. I just want to.
One got in.
No.
Usiogope, usiogope, usiogope.
Okay.
Usiogope. Nilikwambia mara kwanza, hii usikubali inyanyuke. Nyuki wakali kama sehemu inasumbua kupata makundi, basi kuna ulazima kwenda kukamata makundi. Tunatoka tunakamata makundi mjini. Kama hivi sehemu mtu anataka kuita bwana, kuna sehemu kuna miingiliwa na nyuki. Kwa hiyo mkienda kule mnachukua nyuki mnahamisha, mnawaleta kwenye mizinga. Ambapo ndio kazi tunazozifanya. Kama sehemu tena unakuta tena kuna sehemu kuna upakati makundi yanapatikana kwa haraka, basi ukiweka tu mizinga kuna chambo phone akiweka, ukishakiweka kile chambo basi watakuja wale nyuki. Wanaingia pale, wanakuja wenyewe.
Oh, oh.
Asali imo. Asali imo. Sasa kama mwenye kamera angesogea karibu. Ndoo.
Wow. Yo, asali hapa ndani, si mnaiona?
Asali hapa. Ni kama unaona hii ndio asali ya mkoko.
Asali ya mkoko.
Ni. Japo muda tuliokuja ni muda ambao sio rafiki kwenye kuvuna, lakini hapa tumeforce, lakini ndio nilikuwa naanza kujenga. Na unaona matoto haya, haya ndio watoto tunazungumzia. Kwa maana hawa watoto wakianguliwa hapa wanakuja kula hii chakula cha hapa.
Wakitoka hapa wanakuja kula.
Wanakula kula huku Kama hao unaona tayari haya ni makinda. Unaona haya makinda. Yanaanguliwa kwa maana haya hayawezi kuruka. Hata kama utachukua hivi hayaruki.
Hawaruki hapa.
Haya bado makinda haya.
Okay. Naweza kuuliza kidogo hapa.
Please. Hii ni asali.
Wow, asali hapa.
Hii ni asali. Hii ni asali.
On my face?
Hii hii asali.
Thank you. Basi.
Hii yote asali. Hii ni mali tupu. Asali yenyewe ndio hii. Yaani hapa hakuna, hii ndio asali tupu.
Okay.
Tupu original.
Yaani already hii ni asali tupu. Hii ndio asali ndio inapotengenezwa hivi. Yaani ukibinya uangalie sika katika. Kwa sega kwenye shikabani na katika.
Okay. Jamani, asali hapa. Niweke huko.
Weka. Haya hapa ni matoto. Matoto na asali yamechanganyikana kama hivi unavyoona. Bado wanatengeneza watoto na asali sasa hivi. Kwa sababu mzinga ni mpya.
Au ni mpya?
Unaona.
Na inatumia muda gani mpaka asali ikamilike? Yaani miezi mingapi mpaka asali iwe asali?
Kama sehemu kuna maua ya kutosha. Yaani material ya kutosha kwa tuseme. Yaani inaweza kuchukua ndani ya miezi 6 unavuna. Lakini kutokana na mazingira yetu yalivyo mpaka mwaka mmoja ndio unatoa.
Kwa hiyo imekaa mwaka mzima?
Hapa ilipo bado haijafikia mwaka, hapa ina miezi 6. Lakini bado asali yake bado haijatosheleza kwa sababu hapo unaona nimetoa kidogo. Haya masega yote yangetakiwa kwa na asali. Umeona? Hiyo ndio tuliotoa sasa hivi. Yapo miezi 6.
Miezi 6. Hii ndio iliyotoka sasa hivi. Masega yako wapi?
Kwa maana kama vile nilivyokuambia zile sega, sawa? Yaani hapa sega ndio zimekwisha. Kwa maana ndani ya miezi 6 sega zote tengenezwa ndio hizi unazoziona.
Na kama hivi unavyoona matoto, kama vile nilivyokudungia mara kwanza, watoto na asali, kwa sababu chakula hichi ni cha watoto, si cha nyuki. Kaona asali tumetengeneza hapa, muundo wa asali huu hapa, na haya yote ni matoto. Haya matoto haya.
Hapa nina swali pia.
Naam.
Hawa nyuki yani inakuwa unampata malkia ndo unamtengenezea nyumba, wengine wote wanafuata, au inakuwa vipi mpaka wao nyuki wote wanajua kabisa hapa ndio nyumbani kwetu na tunaweza tukatengeneza hivi?
Hapa cha kwanza kufanya, ukishatengeneza huu mzinga unaweka kivutio ambayo ni kama haya masega unayoyaona hapa.
Ambao masega unachukua kwa nyuki wengine.
Haya masega kama unavyoyaona tunavuna hapa. Kwa maana hapa tutakamua. Sawa? Tukishakamua hapa tutabakisha yale mashudu. Sasa yale mashudu ndio tunayachemsha. Yale mashudu tunatengeneza ile, tunaweka kwenye maji. Sawa? Tushaweka kwenye maji ndani ya siku 3. Halafu yale maji tunayamwaga. Tunachukua yale mashudu tunaweka kwenye sufuria na maji mengine. Tunayachemsha. Ukishachemsha haya kama vile yanalainika, unayachuja tena. Kama vile upate waya mwembamba au unaweza ukapata hata chujio. Ukaweka, ukachujia. Sasa yale maji yako utakayoyachuja, utahifadhi sehemu kwenye kimvuli vizuri asipate na jua, asipigwe na jua. Yale maji yakishapoa ndio tunaivuna sasa ile nta. Hiyo inaitwa ni nta. Tukishavuna hiyo nta sasa ndio tunaiyausha tena kutengeneza mzinga, ndio unapaka katika hivi vibao. Ushapaka katika hivi vibao, hivi viumbe vikipita sehemu yoyote watasikia ile harufu. Kwa sababu kama hivi asali nimeshika hapa, hii nikienda nayo pale nyumbani ni hatarishi. Kwa maana tayari hii ishakuwa hii ni harufu. Kwa maana kuna uwezekano ukaita nyuki hao wengine wakaja, sio hawa tupu, wakaja na wengineo pia. Hiyo ni asali. Yaani sehemu yote yenye ukanda wa pwani ambao wenye mikoko, basi ndio unaweza kuipata asali. Lakini kama sehemu hakuna mikoko, huwezi kuipata hii asali. Yaani kama kuanzia Morogoro huwezi kupata, lakini Bagamoyo unaweza kuipata. Kwa sababu Bagamoyo kuna hii miti mikoko. Kama yupo mfugaji kama mimi, basi anaweza kuvuna kama hii. Mbeya huwezi kupata. Mbeya kule natoka unaweza kupata asali za mgunga, mahindi yanayopanda kule, sawa, na miti mingine. Hii lita moja kwa hapa wilayani Pangani tunauza kwa shilingi 15,000. Lakini kwa mteja wa nje mgeni atakapokuja kama kifano kuanzia Kenya hata Tanga da, mimi namuuzia kwa shilingi 25,000 kwa lita moja.
Na wateja wanakuja nyumbani ama unaenda sehemu?
Mteja akitaka nimtumie namtumia, lakini usafiri ndalipia mwenyewe.
Sawa.
Yaani mimi kazi yangu ni kutuma kwenye basi, anapokea mzigo namlipa mwenye basi nauli yake, lakini mimi napata cash.
Zina logo, yani kama jina la kampuni yako ili mtu ajue kwamba wewe unafanya hii.
Logo bado. Kwa sababu logo nikichapisha logo, kwa maana ni pale pale tena nikichapisha logo mimi sitaweza kuwahudumia wateja wote. Kwa sababu wateja wa asali wana uhitaji mkubwa wa asali. Sasa na mimi naye mtaji wangu ni mdogo. Kwa hiyo nikisema nijitangaze jina langu, nitapata wateja wengi, halafu kuwahudumia siwawezi.
Once the beehives is brought down, the work does not stop there. It cannot just be taken back immediately. It first has to be cleaned carefully, and the space must be left in good condition for the bees to continue making honey. After that, we move to the next stage, honey extraction, which is done locally. We're washing hands so that we keep everything very hygienic.
Mfano,
He has a system where he follows, where there's a lot of hygiene in place so the honey stays intact. Hard work.
Vifaa vyetu vya kukamulia asali.
This is our day's hard work. As you guys can see, we took out some honey ourselves.
Tunatoa ya masega yetu tuliokuwa tumeyavuna. Sababu kwa vile mashine hatuna kukamulia, kwa hiyo tunatumia mkono. Ndio maana tumenaa mikono yetu kwa sababu ya kukamua hapa.
Wow. This is good. Oh God, this is good.
Unaweza kusaidia
Unaweza kusaidia kwa sababu mkono wako ni msafi, unaweza kusaidia kukamua.
Help him, Sabeel.
before helping.
Ukishamaliza hiyo kukamua kama hivi, unaweka kwenye chombo hiki hapa. Haitaki kurudisha tena hapa.
So this becomes a ball. He squeezes it into a ball.
Unaweza kuweka.
Hii kazi yake ndio imeisha.
Hiyo kazi yake bado inaendelea.
Okay.
Unaweza kutengenezea nta, ndio kama vile tunaendelea
What? Candles. Ah, this is wax.
Yeah, nta.
So now this goes to the waxing factory.
nta. Tunailoweka hiyo, tunailoweka ndani ya siku 3. Alafu yale maji yake tunamwaga, afu tunaweka maji mengine, tunaichemsha. Tukishaichemsha sasa tunaichuja. Zile pumba zinazotoka zile. Tunazimwaga pembeni, tunachukua yale maji yakishapoa ndio tunapata nta yenyewe sasa kutegea, ambapo ndio lile gundi la njano lile.
This is good. Wow.
Like I've traveled the world. This is strong and good, pure, pure honey, man. And this is from Pangani. Many regions of Tanzania have amazing honey coming.
Umeona asali ya mkoko ilivyo? Hii ndio rangi yake. Huwezi kupata sehemu yoyote zaidi ya mkokoni. Mbali ya ufugaji wa nyuki pia nafuga kuku, kanga, mabanda kama hivi ninavyoonekana haya ni mabanda ya kuku haya. Hizi ni sehemu za kutagia kanga humu. Unaona hivi? Hiyo ndio sasa kutagia kanga, na kuna baadhi ya sehemu nyingine pia na ofisi yangu hapa kutengenezea mashine. Hii ni ofisi ya kutengenezea zangu mashine za cherehani hizi. Mwenyewe huko nakaa kuna tengeneza mashine zangu za cherehani. Pia mimi ni fundi wa cherehani. Yaani unatofautisha asali na ule mti ambao kama mfano huu mazingira hapa ndo katika mazingira ya mikoko.
Okay.
Mkoko wenyewe pia maganda yake kukata ni mwekundu. Sawa? Kwa hiyo hata yale maua anayozalisha, yani yule mmea anaochukua yule nyuki pia asili yake ni huo huo, ni asili yani ile gold yani. Anaotengeneza gold kali kabisa iliyoiva. Unaona bwana. Kwa hiyo asali ya juu ile gold yake inakuwa ni ile ya kupauka. Kwa maua yake ndio iko vile vile ya kupauka. Kwa hiyo yani sehemu ule mmea pale ule yani mmea ule uko pale matindo yake yaliyo pale ndio yanayosababisha kubadilisha rangi ya asali.
For honey lovers, I have a question for honey lovers. How can one know the difference between fake honey and real honey?
Asali feki huwa mimi mzoefu ndio naweza kuigundua asali feki. Lakini kama wewe sio mzoefu wa asali huwezi kuigundua, utaitumia
Watu nawekea sukari au kitu.
huwezi kufahamu. Lakini mimi kwa vile mtaalamu naweza kufahamu hii kama imechanganywa na asali au imechanganywa na gulu lile ambao kuna time nyingine watu wanavuna ile miwa, yale maji ya miwa ndio wao wanaichemsha alafu wanachanganya na mix na asali.
Okay. Okay.
Au time nyingine mtu anaweza kutumia mafuta ya kula. Mafuta ya kula ukichanganya na asali huwezi kugundua kama mtu kaeka mafuta ya kula. Asilimia kubwa watu wanatumia hivyo. Yaani mtu achukua dumu moja na mafuta ya kula lile na asali ana mix. Kwa hiyo mtu anaweza kupimia mafuta ya kula ni kama asali. Kwa hiyo na ile asali mle katika ile mafuta na mafuta ya kula, asali inatia ladha ya ile harufu pamoja na sukari ile. Kwa sababu sukari ya asali na asali ina sukari nyingi sana. Kwa hiyo ukichanganya pamoja na mafuta huwezi kugundua haraka.
Kweli.
Na mafuta yale ya kula ukiyachukua na asali ukiweka hapa, kwa mfano hapa yanafanana. Kwa hiyo wewe huwezi kugundua mtaalamu. Lakini kwa mimi mtaalamu najua kama hii asali imechanganywa.
Kweli.
Nafahamu hicho kitu. Unaweza ukaipima na njiti ya kibiriti, sawa?
Okay.
Lakini njiti ya kibiriti yenyewe unatakiwa uiweke ndani ya sekunde 15.
Okay.
Sawa? Yaani sekunde 15 unatumbukiza, unahesabu. Kama wewe kafa huna saa, basi unatumia kuhesabu sasa. Ndani unahesabu mara 15, alafu unaitoa ile njiti ya kibiriti, unaiwasha. Sasa kama kuna maji katika ile asali, yale maji yatanyonya katika ile njiti ya kibiriti, njiti ya kibiriti haiwezi kuwaka. Lakini kama asali kama kwenye asali kutakuwa hakuna maji, kwa hiyo njiti ya kibiriti hata ukiweka ndani ya sekunde 15, ile asali haiwezi kunyonya, ile njiti ya kibiriti haiwezi kunyonya ile asali, kwa sababu ile asali ina asili kama ya gundi.
Kweli.
Unaona bwana, inabaki juu katika njiti ya kibiriti. Ndani kutakuwa njiti ya kibiriti inakuwa iko kavu.
Okay.
Kwa hiyo ukiwasha pale itawaka kama kawaida.
Yeah.
Kama ina maji, kwa hiyo ndani ya sekunde 15 yale maji yatakuwa yashapenya katika ile njiti ya kibiriti.
Okay.
Kwa hiyo hata ukiwasha haiwezi kuwaka ile njiti ya kibiriti.
Unajuaje kwamba huu ni muda wa mavuno? Yaani ile unakuwa una uhakika kwamba sasa hivi naenda kuvuna asali.
Mimi muda wangu wa mavuno, yani kwanza tunapotega ile mizinga tunafanya utafiti. Sawa. Cha kwanza ni utafiti, watakuwa utafiti kwanza. Sawa. Haya mazingira niliyotega hii mizinga yangu ya nyuki, muda gani navuna? Kwa hiyo inabidi ufuatilie ndani ya muda ule sasa. Ikifika ndani ya miezi mitatu unafuatilia, unafuatilia, unafuatilia mpaka unafikia lengo sasa. Unaona bwana, kimfano sasa hivi hapa mimi katika hii asali za mikoko, utakapofika mwezi wa pili mimi lazima nivune. Kwa sababu najua yani mwezi wa pili ni uhakika mimi navuna. Yani hiyo haina mtu kimwa hata kama sipo nikamwagiza mtu mwenye utaalamu mwezi wa pili anavuna. Lakini katika hii miezi ya kawaida hii ni kubahatisha sasa. Lakini katika zoni ya mikoko, zoni ya miti ya juu uvunaji wetu ni mwezi wa 7 na mwezi wa 9. Unaona bwana, kwa sababu miti ya juu kule huwa ikishafika mwezi wa 8 wa 6 huwa kuna miti fulani inaitwa migunga, huwa inatoa maua ile.
Okay.
Unaona bwana, inatoa maua. Kuna design mbili, sawa, kwa sababu nyuki walivyo, unaweza ukaenda ukakuta kwenye mzinga wa nyuki yuko nje, sawa, lakini wanaweka ulinzi kwa sababu ya watoto wao ndani, usije ukafanya ubadilifu, sawa. Na hao hao nyuki unaweza ukakaa nje ya mzinga ukakuta ndani pia kuna asali. Kwa hapo kuna mambo mawili kwa nani kwa wakati mwingine. Ndio maana tunafanya ule utafiti, sawa, kujua ule muda maalum wa kuvuna, kwa maana ule muda unajua una uhakika wa kuvuna. Lakini siku za kawaida hizi ni kubahatisha. Hata kama utakuta iko nje, lakini unaweza ukaenda ukafungua ndani unakuta sengine wameweka ulinzi kwa sababu ya kulinda wale watu yale mayai yao ndani. Unaona bwana? Lakini ni temu nyingine pia unaweza ukabahatika ukakuta kama hivyo iko nje, ukienda ndani unaweza ukakuta asali. Lakini sasa ni kubahatisha.
Lakini muda mzuri ni ule muda ambao kufanya utafiti wa kufahamu muda fulani mimi navuna. Kama kwa mfano katika zoni yetu hii ya mikoko, sisi tunajua mwezi wa pili tunafanya uvunaji wa asali. Sawa. Katika hii mizinga yetu ya juu ikifikia mwezi wa saba tunafanya uvunaji wa asali. Lakini humu kwenye mikoko ni mwezi wa pili.
Okay.
Kilentini mwezi wa pili tunavuna.
Fresh.
Asali ikishajaa mfano, afu usipoivuna ile inakuwa ina madhara kwa nyuki, yani ishajaa wenyewe nyuki si wanaitengeneza tu, yani kama ni maisha yao. Sasa imejaa na hamna mtu wa kuivuna, labda porini tu, ile inakuwa yani haina tena faida au inakuwa vipi kwa nyuki? Yani labda kuna cycle wanaipitia, ni mzunguko wa maisha labda, au inakuwa ni vipi?
Asali haiharibiki kwanza. Asali yetu haiharibiki. Asali ikishatengenezwa na nyuki haiwezi kuharibika. Inaweza ikadumu hata kwenye miaka 10, 15 asali inabaki. Sengine kama itatokea tatizo kama maji ya mvua yataingia au kama wadudu, sasa ile asali wataihamisha wao. Sawa. Wataihamisha kama kuna watoto wanaelishia watoto, yale masega yanabaki makavu. Unaona bwana? Lakini sio kwamba itaharibika au kama ita expire, hakuna. Yaani inazidi inabaki tu vile vile, unaona bwana, au wenyewe waifanyie matumizi, lakini matumizi yale wanaifanyia matumizi pale inapotokea dharura kama ya moto au mvua au mzinga umeanguka. Sasa pale inaweza unaweza kuhamisha ile asali yao, kurudisha kwenye matumbo yao, alafu baadaye yale mazingira yakishakuwa mazuri basi wanairejesha.
So from the whole process of your honey, from what you showed us today, from the start till the end, what is the most sensitive process and something that you have to be very cautious about to make your honey quality from Pangani the highest? What do you do for that?
Sehemu kuu ya kuzingatia kwanza ni kwenye maandalizi pale ya kuvuna, utakuwa uwe makini kwa sababu kuna matoto, watakuwa pale uwe makini. Sehemu ya pili kuzingatia ni pale unapokuwa unakamua, utakiwa uhakikishe mikono yako iko misafi, sawa? Mazingira pale unaofanyia kazi yako masafi. Pili, unatakiwa unaye mikono, yani mikono yako inatakiwa iwe safi. Unaona bwana, katika maandalizi yako kwa hata kile chombo ambacho ulichujia utakaochujia pia unatakiwa uhakikishe pia liko smart, liko safi. Kwa sababu kwa bahati mbaya singine kuna mtoto singine kachezea kaeka chochote kitu, inaweza katokea jue ni sumu katika asali, au sio bwana? Inaweza kuharibu asali. Au kwenye ndoo ile singine ibaki matone ya maji, pia kuna uwezekano wa kuharibu ile asali. Na ndio maana sisi huwa kabla ya kwenda kuvuna zile ndoo tunaziandaa mapema, tunaziosha alafu tunazikausha.
Okay.
Unaona bwana, ziwe safi.
Okay.
Na katika ukamuaji pia kuna vyombo maalum tunaviandaa, tunavikausha, vinakuwa viko safi. Yaani vitu vyetu vinakuwa standby kwa sababu ya kazi ile.
Okay.
Na ile sehemu tunayofanyia kazi haturuhusu ambao mtu yoyote kuingia ambao hajajiandaa bado. Yaani wanaoingia pale ni wale ambao waliokuwa washajiandaa na kazi ile. Ndio tunaifanya ile kazi.
Okay.
Na mazingira yanakuwa yako safi, nini kila kitu kimeweka vizuri sana.
Okay.